Mei 25, 2022, miaka miwili iliyopita, Mwanakwetu alipita Wizara ya Katiba na Sheria kwenye eneo ambalo ujenzi wake wa jengo la ghorofa 6 la ofisi ya wizara hii jijini Dodoma, ujenzi ulikuwa ukiendelea. Kwa hakika ujenzi huo ulikuwa unaendelea kwa kasi mno. Mwanakwetu aliwapongeza hawa jamaa. Kwa desturi yake, Mwanakwetu wakati huo alipita mkahawani kunywa chai tu, chai ya makabwela. Alipofika hapo aliagiza chai, chapati mbili na maharage. Mama huyu alikuwa anauza, anayefahamika kwa jina la Adela. Japokuwa Mwanakwetu alimuona mhudumu wake akikanda chapati nyingi, lakini alimwambia Mwanakwetu kuwa chapati zimeisha. Mwanakwetu akasema, mbona ninaziona zinakandwa? Mama huyo akajibu kuwa ni kweli, bali unazoziona zinauzwa kwa ajili ya maafisa wa Wizara ya Katiba na Sheria na bei yake ni shilingi 500 moja, lakini zinazouzwa kwenu ni shilingi 300. Mwanakwetu akajibu ni sawa, hilo litatusaidia sie makabwela tuweze kula vizuri na kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Mama huyu alijibu, nilikanda chapati 200 za shilingi 300 zimeisha. Kwa kuwa unalialia sasa nitakupa chapati, bali kesho nitakuwekea, lakini leo lipa shilingi 600 kwa chapati hizo mbili na sio shilingi 1000. Mwanakwetu akamshukuru sana mama huyu, akanywa chai yake kwa amani kubwa. Akiwa pale akaja jamaa mmoja mrefu mno, akamsalimia huku akiongea na vijana wanaofanya kazi waliomzunguka. Hekima ya makambini, kama ukitafuta mke tafuta mama ntilie, maana hautokula matandu wala ukoko wala kulala njaa. Utakuwa unawekewa wali maalum ukitoka zako kujenga, wewe wala tu. Kijana huyu aliongeza kuwa unachopaswa kufanya pale mnapoanza ujenzi, wewe una wajibu wa kuwa jirani na mama ntilie. Mambo yako yatakuwa mazuri sana, mambo yako yatakuwa mstari. Kijana huyu aliendelea kusimulia kuwa kuna wakati walikuwa wanajenga jengo la chuo kikuu cha Mzumbe. Hali ilikuwa ngumu mno. Vibarua walikuwa wakilipwa shilingi 6,000 kwa siku, lakini kwenye maandishi kumbe walipaswa kulipwa shilingi 10,000. Hiyo simulizi imepamba moto. Jamaa huyu akaendelea kusema kuwa jambo hilo likaleta malalamiko makubwa sehemu iliyokuwa inajengwa na watu zaidi ya 100 wakaamua kugoma. Mkubwa wa kampuni hiyo inayojenga ilibidi afike kutatua mgogoro huo kati ya wafanyakazi wale 100. Mmoja tu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Deus Mapambano, yeye peke yake hakugoma kipindi chote cha mgomo huo. Mkubwa huyo alipozungumza na viongozi waliokuwa wakiwasimamia mafundi ya ujenzi hao, akasema kuanzia leo ndugu Deus Mapambano atafanya kazi hii kuanzia alipoanza hadi siku ya mwisho ujenzi utakapokamilika. Deus Mapambano akapata mkataba wa miaka 2 ambao vibarua huwa hawana mkataba huo, bali wanalipwa kwa siku, kwa kutwa tu. Wale wafanyakazi wote waliogoma waliondolewa na wafanyakazi wapya walioajiriwa na walitafutwa, huku Deus Mapambano akiwa msimamizi wao. Sasa hawa wapya walianza kulipwa shilingi 10,000 badala ile shilingi 6,000 ya awali.
من أنت؟ من أنت؟ من اسمك؟
Karama Mula fil jesh harakat kikosi cha mizinga. Baadaye ili bonge la biti mjabozi makuzi leo babu. Mashallah habibi, ana mafi mushkil toma habibi.
Panda misitu na majangwa, mabonde na milima, nimesimama bado mzima salama, kama shujaa niliyerudi vitani. Sina baba wala sina mama, mashahidi walokufa Mola walaze mahala pema, washushie rehema. Mimi nashukuru bado nina hema na sauti ya kusema, ndo nakataza mabaya na kuamrisha watu mema, sibagui wagonjwa, wakimbizi hata vilema. So kama na nyota njema chema kwa tua, hata nimefika mstari wa mbele, si kwa nguvu ya unga mchele, kwa hoja, msimamo na imani, kelele za wapinzani
Kazi hiyo ilidumu kwa miaka miwili, na kazi ilipokwisha, ndugu Deus Mapambano alipewa kilicho chake. Alipata pesa za kutosha kujenga nyumba Morogoro mjini na kuanzisha kibanda cha kuuza chipsi ndani ya chuo kikuu cha Mzumbe, ambapo chipsi hizo zinauzwa na kijana wake hadi kesho.
rehani kwa kulinda maslahi na kupingana na shetani. Turudi msituni, mbugani, turudi porini, hemani, hapana toa adui nafasi. Joni mjipange naye.
Simulizi hii ilipokwisha, Mwanakwetu alikuwa amemaliza kunywa chai na kusimama kuondoka zake. Alipotoka akawa anajiuliza maswali mengi kichwani mwake. Je, huyu ndugu Deus Mapambano alikuwa mzalendo au alikuwa msaliti? Baada ya makala haya kuchapishwa, Mwanakwetu alipokea maoni haya. Kama walikubaliana wagome wote na yeye alikuwemo kwenye hayo makubaliano, basi Deus Mapambano aliwasaliti wenziwe. Lakini kama hapakuwa na makubaliano ya kugoma, yeye ni mzalendo. Haya yalikuwa maoni ya Constantine Chiluka. Deus ataitwa msaliti kama tu walikubaliana wagome, na kama hapakuwa na makubaliano, basi ndugu Deus aitwe mzalendo. Haya yalikuwa ni maoni ya Simon Ikoja.
Apocalypse Mbela, sénateur.
Sijajua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonjaonja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe ni ya kufa na kuzikana. Maneno yako matamu sana kama sukari, kumbe ni sumu.
Gino Itema. Ah.
Uzuri ya mwanamke sio urembo, mwanamke ni tabia, wahenga walishasema.
Ustazi Juma na Musoma.
Umenichanganya changanya paka na marafiki zangu, tabia gani? Kumbe unatamani mpaka wa ndugu zangu makubwa, eti nataka paka bosi wangu.
Gari Iwele. Kweli.
Niambie nini sijakufanyia? Pesa, mavazi mpaka magari. Sijajua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonjaonja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, hutaki kutulia.
Gilgate Katombo. Musamiri. Musa Shatua.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Katika lugha ya Kiswahili neno msaliti pia linafahamika kama neno msalata. Msalata maana yake ni yule anayekwenda kinyume na makubaliano ya kundi lake, hasa hasa kwa kundi la walio wengi. Kwa hakika ndugu Mapambano alikuwa msalata, yaani msaliti. Huo ndio msimamo wa Mwanakwetu katika makala haya.
Sikutaki tena.
Rais wa Sumbawanga.
Anatoka nyumbani kama baibui, akifika mitani mwana kimini, hataki kabisa kutulia. Ninasema nenda zako,
Julius Mzee wa Bank.
mimi sikutaki tena.
Coordinateur Lazaro Ngimba.
Msikilizaji wangu, kumbuka tu baadhi ya majina katika makala haya ni majina ya kubuni ambayo yametumika kuficha wahusika halisi wa tukio hilo. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu, je, ni msaliti au mzalendo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Mwanamke kweli kanipotezea muda, mapema ningejua mimi nisingesubutu. Nilimpenda kweli kutoka moyoni, kumbe anafikiria ananitumia, eti kisa yeye mzuri, anajifanya anajua, kumbe anaungua jua.
Mr. President, tuliza mpango wa masauti.
Salomao Estadela.
Merci, asante. Asante, asante.
James Chimanga.
Mariam London. Ameshasepa. Sepa, sasa ni muda kucheza. Kiuno, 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 kiuno kucheza. Kiuno, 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 kiuno. Simutaki tena. Tena. Aende zake. Aende zake. Kiuno, kiuno, aende cheza. Afai, afai. Afai.
Nenda zako,
Yale Ngose VIP.
sikutaki tena.
Pasta d'Ivoire Pakolame.
Anatoka nyumbani kama baibui, akifika mitani ana kimini.